Karibu kwenye taarifa zetu. Takriban watu 100 wameuawa katika mapigano ya kijamii yaliyofanyika katika eneo la Nadome kwenye mpaka wa Baringo na Turkana. Ni mauaji ambayo yalianza siku ya Jumatatu na hivyo basi kuacha idadi isiyojulikana wakiuguza majeraha makali. Tofauti na taarifa za kutatanisha za hapo awali, shirika la Msalaba Mwekundu limesema kwamba ni watu 54 pekee waliouawa, huku waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery akipasua mbarika kwa kusema kwamba wanasiasa wote waliohusika watakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Taarifa ifuatayo basi inatoa tathmini ya kina kuhusiana na uhasama huu wa muda mrefu.
Hofu inaendelea kutanda Turkana Mashariki baada ya mamia wavamizi wanaoshukiwa kuwa wa Turkana kushambulia kijiji cha Nadome na kuwaua wafugaji kadhaa kabla ya kutoweka na idadi isiyojulikana ya mifugo. Shirika la Msalaba Mwekundu tayari limethibitisha kuuawa kwa watu 54, 45 wakiwa ni wanaume, wanawake watano na watoto wanne.
Mama moja aliuliwa na watoto wake wote kwa nyumba, watoto wanne na yeye kawa watano. Na mama moja akiwa na watoto wawili pia aliuliwa, watoto wawili na yeye.
Kulingana na maafisa wa usalama walio katika maeneo hayo, wavamizi hao walivamia manyata 10 kabla ya kuelekea katika maeneo ya Silale na Naudo na kuishia katika bonde la mauti, bonde la Suguta. Jamii ya Waturkana na Wapokot wamekuwa wakiishi kwa uhasama tangu jadi kutokana na siasa chafu zinazopigwa na viongozi kutoka pande zote mbili husika.
The government has today decided to commence with immediate effect operation in the affected areas to arrest the culprit and disarm all the communities in these areas.
Serikali pia kuna laxity kwa sababu kitu kifanyika kama Garissa wanakimbia kwa haraka, lakini mahali pengine they neglect. Hiyo ndio inafanya sangine wananchi kuchukua sheria mkononi mwao na kufanya mambo isiyo ya kawaida. Maendeleo katika sehemu ile ni duni kabisa, bado ni low. Watoto bado wangu literacy ni karibu 90%. So what do you expect out of illiterate people?
Licha ya kuwepo kwa kambi ya GSU kwa Kapedo, serikali kwa mujibu wa wenyeji ilionekana kuzembea kuwafikia majangili hao kabla ya mauaji zaidi, wakitumia helikopta mbili kushika doria.
Hakuna mtu anaweza kuwa mkaidi kama hajachokoswa. Kwa hivyo ile uchokozi tunapata kutoka wajirani inafunikwa na ni kama serikali wamekopore na kusema Wapokot ni wabaya. Tumeshambuliwa mara mingi. Kapedo siku ile mtoto alikatwa kichwa, alafu mtu na post ya kuwa it's my cat supper, which was very painful.
Hii vita imekuwa ni ya kuchinja watu, si vita ya wanyama. Vile watu walikuwa mbeleni waking'ang'ana kwa sababu ya ng'ombe. Imekuwa ni mambo ya kuchinja watoto na wamama.
Duru zaidi zinatuarifu kuwa tayari kuna njama ya ulipizaji kisasi baina ya jamii hizo mbili husika, huku kaunti za Turkana, Samburu, Baringo na Marsabit zikiendelea kuwaka moto kila kukicha. Baadhi ya manusura tayari wamefikishwa katika zahanati ndogo ya Chemolingot, huku wengine wakisafirishwa hadi Nakuru na wengine 11 katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kwa sasa maeneo athirika yamesalia mahame, huku kukiwa na hofu ya mashambulizi zaidi. Mohamed Ali, KTN Leo.